Ile message ya mwanzo ulionitumia tukikia tu pamoja tena, you still the best man in the world. Kama kuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama human nature, vitu vingi lazima viendelee, si bwana, fresh na mkuu and all that. Kiposi si nini msingo, mimi naona lazima watu wawe get busy kuzungumza, hata sijai hata kumind and all that. Lakini ilipokuja mambo ya show afu nikapata damage, naona watu wanazungumza hivi, watu serious, nikaona no, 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 like, I have to make notice about this. I have to clear the air about this. I don't have any problem. Si ndio? Tuko pamoja kwamba namthamini kama mwanamke, this is for you, this is for me, tunaenda na maisha yaendelea. Sikutaka hata kusema in detail, but as person muda mwingine you get hurt. Yaani unaumia, unaona kwamba why is this? Yaani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha, naonekana mbaya. Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki, kuna viongozi. Kwa tamani kwamba okay, haina shida kama kuzungumza siku akiisha, but sometimes say something, waambie watu like how good I was to you.
Okay.
Chukua hata video basi ya nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii, inashindikana kitu gani? Si ndio? That was my blame. Yani sina tatizo na yeye kufanya show, aendelee afanye miaka 6, miaka 10, it's fine. And
Ni kutokana na baada ya DIX kutoka, wewe mwenyewe umekiri imetokana na experience na yeye, lakini pia ulikuwa una maneno mengi ambayo umeongea.
for sure.
So chochote ambacho unataka kuniambia what happened, mi naomba nipitishe kwa njia zozote ambazo unaona wewe ni positive, ni nzuri, nielezee hiyo situation ya wewe na Kajala.
For sure. Well, kwanza kama nilivyokujibu mwanzo kwamba what if nitakachokijibu kiwa kina mambarasi mwanamke na yeye pia ni mwanamke mwenzie, that's gonna be good for you. Na nilikuwa namaanisha kwamba
Kama iko hivyo kausha. Kama unafikiri
okay, get back to the point, back to the point. Nilikuwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu so watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Afu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
yes.
Kwa mtu akija akigoogle, kimgoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up pale, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu, au huyu jamaa hafai kweli. Hayo ndio madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nikutana na rafiki yangu, mshikaji mmoja, tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management, nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Yani kwamba yo, your ex been talking this and that, you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Hiyo jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So alivyo ni akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu ni wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumuelezea sasa ukweli kwa A B C Z. Akaniambia but we never see your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi niliona kwamba mshakuwa kwenye mahusiano, mshapita milima na mabonde, mmeachana, kila mtu ana kumi zake mbele. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano Ya pili mpaka mkachana imekuwaje? I'll be like to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea on social media, kwa sababu muda mwingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni ukweli, alafu unakuumiza bila wewe mwenyewe kujijua. Usikute watu wangapi walikuwa hawajui yale machache tu ambayo nimeyazungumza na walikuwa wananichukulia kama da jamaa ameisha kweli. That's the point. Even though najutia kwa nini nilizungumza. I'm be honest with you. Kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. But let's wait tomorrow, man. You understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa unajiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unavyoendelea kuvipitia, malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media, number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli kwa sababu hata kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema, lakini mimi ni binadamu ujue, muda mwingine una provoke. Kwa sababu kwa mfano leo hii unakuta mtu wewe umezungumza, mimi ni hasa tu, kila unachokiona hapo ujue mimi na brother Dam na Twiz na yote ambaye anasikiliza, kila unachokiona hapa, like, I have sweated for that. Mimi sijawahi kuuza madawa wala sifanyi biashara haramu wala sifanyi magendo. Kwa ukiona na kitu chochote, hata ukiona shilingi moja ujue nimeitafuta kwa mbinde, so like nimesweat, nimetukanwa. Unajua tena kina Baba Levo, kina Mwijaku wanapotukana kila siku. Kwa hiyo mtu unachokipata unakitunza. Kwa hiyo unampa mtu kitu kwa mapenzi, alafu namkuta kesho ni kama anakupostia analingisha kwamba sio nini nini. So kibinadamu tunajikuta una panic. Na hata kama mimi na panic kiasi gani, lakini kuna muda nafika I always calm down, kwa sababu labda tu nikuibie siri ambayo sikutaka kusema. Dunia sasa hivi inaendelea sana. Watu wananunua vitu. Kwa mfano mimi na benki ambayo siwezi kuitaja kwa jina kwa sababu sidhani kama programu yenu inaruhusu kutaja majina ya mabenki. Lakini na benki moja ambayo nikitaka kununua sasa hivi gari, labda nataka ninunue Vera, naweza kudeposit pesa na pesa nyingine nikawa mwisho wa mwezi wanaangalia credit yangu kubwa, wanakata. Ulaya nzima watu wanaishi hivyo. Kwa mfano juzi nilikuwa nimenunua Vera, nishaanza nimelipa almost 75%, then 25 nitalipa.
Okay.
Sasa kwa taarifa kama hujui, ile gari ambayo anaipost anasema gari, hata nilikuwa sijamaliza benki kulipa na nimelipa juzi tu. Yaani licha ya matusi yote, lakini juzi mimi nimeenda kulipa milioni 20 kwa ajili ya gari. Si umeelewa? Sasa je, mimi ningesema ningeweza tu kuambia benki, gari mimi ni usu kachukueni, ingekuwaje? Kamnyang'anya, kamnyang'anya. So lazima tutunze maneno. Kwa vitu kama hivyo vinakufanya sometimes mtu unakuwa ni una panic. Kwa hiyo ukiniuliza, siwezi kuzungumza kwamba ilikuwa kwaje, lakini I just don't like the way, sababu kama tuko wote sawa, si ndio? Na mimi naona kwamba you deserve that and I did that, si ndio? Nenda so maneno si show, umzungumzie mtu aonekane ni mbaya katika jamii. Nikishaonekana mbaya, watu hawanipendi, hawapendi mziki wangu. Wewe unafaidika na nini? You get nothing.
Hamna ambacho unafaidika nacho.
Ufaidiki chochote kwa sababu that's bad. Hasa kwa mfano mimi kama nimeshindwa kurecord, ina maana ninge give up, au nafasi ngapi zimenipita, au watu wamenichukuliaje in public kwenye jamii, kwa sababu it's like every day, every day. Na mimi sikufichi, siwezi kuwa na tatizo kabisa na let's say the owner, amzungumzia Zamaradi TV kwa sababu Zamaradi, she is my sister, na mume wake pia ni brother wangu, wala sina tatizo. I'm too proud of them kwa sababu najua Zamaradi ni smart.
Yeah.
Ingekuwa ile TV ni ya mtu mwingine afa amemuita Zamaradi ampe kipindi azungumze kuhusu maisha yake binafsi, Zamaradi asingekubali.
Okay.
Kwa hiyo me I'm proud of that, na wala sina tatizo na hiyo, na wala sijawahi kufikiria au mpango wa kusema bana, oh, tumie content zangu saje. Tajeni, tajeni mpaka mtakavyochoka, lakini tambua mimi binadamu, sometimes I get hurt kwa sababu huwezi kuniambia kwamba mimi nilifanya tu vibaya tu, na kama nilifanya vibaya mara ya kwanza, mbona mara ya pili ulirudi? Na ulirudi kufanya nini? Kwa hiyo ulikuja na plan au ulikuja kufanya nini sasa kama mimi ni mtu mbaya? So muda mwingine lazima mtu useme aweze kujiuliza, kumbe kwa sababu ningekuwa ni mtu mbaya. Wewe jiulize tu, hata ukimwambia sister umsimamishe hapo, mwambie bana aseme kwamba mwanaume gani ambaye unajivunia kwa maisha yako kashakupa kitu mpaka sasa hivi unacho, inawezekana ikawa ni mjadala, si ndio? So for me nili appreciate kwamba there is what it is, I'm proud myself. Hivyo kuongea ilikuwa ni hasira, but nilicheck kwamba okay, hamna mtu ambaye mess up. Nili mess up, I went back to her, let's do this, si ndio? To a lot, hamna kitu kipya, let's do this, si ndio? Tuko pamoja kwamba namthamini kama mwanamke, this is for you, this is for me, tunaenda na maisha yaendelea.
Nataka hata kusema in detail, but as person muda mwingine you get hurt. Yani unaumia, unaona kwamba why is this? Yani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha, naonekana mbaya. Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki, kuna viongozi. Kwa tamani kwamba okay, haina shida kama kuzungumza siku akiisha, but sometimes say something, waambie watu like how good I was to you.
Okay.
Chukua hata video basi ya nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii, inashindikana kitu gani? Si ndio? That was my blame. Yani sina tatizo na ye kufanya show, aendelee afanye miaka 6, miaka 10, it's fine. And I wish her all the best. Kuwa mtu mbaya kwenye labda nimdhalilishe. It's so many things I can do.
Okay.
Yani wewe ukiwa unaona hii hapa, ukiwa wewe ni mmiliki wa hii saa, ona wa saa. Unaweza kuwa mmiliki wa saa. Sio, umeelewa? Kwa mimi kilichonijia kichwani ile message ya mwanzo ulionitumia, tukikaa tu pamoja tena, you still the best man in the world. Kama kuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama nature, vitu vingi lazima viendelee, si bwana situation na mkuu and all that. Kiposi si nini ya msingo, mimi naona lazima watu wawe get busy kuzungumza, hata sijai hata kumind and all that. Lakini ilipokuja mambo ya show afu nikapata damage, naona watu wanazungumza hivi, watu serious, nikaona no, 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 like, I have to make notice about this. I have to clear the air about this. I don't have any problem.